Hongera kwa mchezo mzuri, lakini pole kwa kufungwa.
Asante. Asante sana.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani? Unaruhusu bao la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama japokuwa maumivu madogo madogo tu. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu ukiangalia mahitaji ya timu, mahitaji ya Yanga, mahitaji yetu. Kwa hiyo ilisababisha game hiyo ngumu, lakini yote kwa yote tumefungwa, ni mistake zetu zimetufanya tufungwe.
Kwa idadi ya goli ambazo umeruhusu kabla ya mchezo, ulitarajia labda mambo yangekuwa magumu kiasi kile?
Sikutarajia, hamna ambaye anatarajia kwamba anaenda kufungwa nyingi au anaenda kufungwa. Matarajio yetu ni kwenda kupata alama tatu. Umeona, ikishindikana basi hata alama moja, lakini yote kwa yote tumepoteza, hatuna namna, tukubali kwamba tumefungwa.
Michezo yenu dhidi ya wakubwa wa Simba na Yanga umeonekana kuruhusu bao nyingi sana msimu huu. Pengine wanawazidi mbali sana ama pressure ya wachezaji inakuwa ni kubwa, pengine kushindwa kuwa makini wakati mchezo ukiwa unaendelea.
Kitu ambacho naweza nijaribu kusema kwamba unajua kuna utofauti sana, lazima tukubali kuna utofauti. Hizi timu zetu kubwa kuna wachezaji ambao yani ukifanya kosa moja anaweza kukuadhibu. Sisi tuna upungufu wa kuzitumia hizo nafasi. Ina maana angalia makosa ambayo tumefanya yametuadhibu, lakini sio kwamba wao hawajafanya makosa. Lakini sisi tulifanyaje? Kwa hiyo ndio maana nakwambia muda mwingine quality ya wachezaji inasababisha yote, lakini yote kwa yote niwapongeze wametufunga.
Pale ambako unakuwa na kiwango bora kiwanjani lakini bado unaruhusu goli nyingi zaidi, nini ambacho unatoka nacho baada ya mchezo kama huu kumalizika?
Inaumiza, inaumiza, inaumiza sana kwa sababu unajua mazoezini unafanya kazi kubwa sana. Yaani siku moja mngepata nafasi hata kuja mazoezini muone kazi ambayo nafanya, muda mwingine ungenionea huruma. Nafanya kazi kubwa, tunafanya kazi kubwa sana kama wachezaji. Inaumiza, unarudi kama unapoteza kwa idadi ya magoli mengi. Inakata sana. Lakini yote kwa yote ni football. So si wa kwanza kufungwa hizo bao nyingi, Ulaya wanaona, hata hapa Tanzania wanaona. Tutarekebisha makosa.
Unajiona wapi sasa? Pengine mzunguko wa pili umeanza, nafasi yenu kwenye ligi kuu si nzuri sana, na nyinyi ni wazoefu kwenye ligi.
Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Kikubwa tuendelee kupambana. Tuendelee kupambana, bado hatujachelewa. Ndio kwanza mechi ya 16, bado kuna mechi kibao hapo zipo mbele. Tuendelee kupambana tu, timu isiporomoke.
Bwana, shukrani kwa mchezo, lakini pia hongera kwa mchezo mzuri kiwanjani.
Asante sana.
Asante, asante, nashukuru, nashukuru.
Ugumu uliko wapi? Kupoteza kwa goli 4 ni idadi kubwa sana ya magoli. Changamoto iliko wapi kama wachezaji?
Hakukuwa na changamoto. Yanga wamecheza vizuri, walitawala mchezo, wamestahili kupata matokeo.
Pengine kulikuwa na pressure ya ziada ambayo mlikuwa nayo kabla ya huu mchezo kwa ubora ambao Young Africans wako nao.
Pressure ya mchezo lazima iwepo, kwa sababu unaenda kucheza na timu kubwa na timu nzuri. Lakini sio sababu ya kupoteza mchezo, naweza nikasema kwa sababu wenye Yanga wamecheza vizuri, sisi tumejitahidi kufuata maelekezo ya mwalimu, tumecheza. Wamestahili kupata matokeo yote kwa yote. Hatuna kumlaumu, tunajipanga kwa ajili ya michezo inayofuata.
Mchezo wa kwanza kule Kagera ulikuwa na performance nzuri, ukawa man of the match licha ya kuwa mlipoteza kwa bao 2. Kuna kitu ambacho ulikichukua kwenye mchezo ule kuhamishia kwenye mchezo wa leo licha ya kwamba mmepoteza?
Sema sasa kila game inaenda na plani yake. Afu ile mechi mzunguko wa kwanza kocha alikuwa mwingine, alikuwa na plani yake, na huu hapa mchezo kocha huyu mwingine naye alikuwa na plani yake. Kwa hiyo tumeingia na plani ya mwalimu. Naweza nikasema inaweza ikachangia kidogo sababu ya kuto kuonekana Kapama yule ambaye wa mechi ile alotoka mchezaji bora wa mechi ile.
Kwa matokeo haya mnajiona wapi kama Kagera, na mzunguko wa pili tayari umeshaanza?
Kwa kweli tukili tuna hali mbaya. Tuna hali mbaya kwa sababu ukiangalia sehemu tulipo sio salama na sio sehemu nzuri, na tumepoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Hiyo nao ni mbaya kwetu. Lakini hatuna budi kwenda kwenye viwanja vya mazoezi kujipanga na kujiandaa kwa sababu bado tuna mechi nyingi. Kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaenda kufanyia kazi makosa ambayo tunayofanya ili kurekebisha.
Kagera Sugar ni miongoni mwa timu kongwe kwenye ligi. Namna ambavyo msimu huu umekuwa, unaona kuna namna mnapata pressure ya kubaki kwenye ligi na mnaweza mkainusuru klabu ikabaki?
Kuinusuru tunaweza kwa sababu michezo bado tunayo mingi. Pia pressure ipo kwa sababu ukiwa chini huku kila timu inakuja inataka matokeo. Kwa hiyo pressure lazima iwepo kwa sababu kwanza kuna muda mrefu hatujapata matokeo ya kushinda.
Kwa hiyo pressure lazima iwepo. Kuna muda tunataka matokeo ya kushinda. Tukipata matokeo nadhani ile pressure pia itatutoka. Kwa hiyo pressure lazima iwepo kidogo. Shukrani.